Mheshimiwa mgeni rasmi Padri Dr. Peter Asantebwana, paroko wa parokia ya Mweka na naibu mkurugenzi wa elimu Jimbo Katoliki Moshi, waheshimiwa walimu, walezi, wazazi, wapendwa wanachuo wote mnaohitimu na wale mnaoendelea na masomo na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetujalia kuiona siku hii ya leo ya kuadhimisha tena kwa furaha sherehe za mahafali yetu ya 79 ya chuo chetu cha mafunzo ya ufundi stadi Moshi Community Center. Tunaomba tumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Kama walivyotangulia kusema wahitimu katika risala yao, chuo chetu kilianzishwa tangu mwaka wa 64 na kikasajiliwa na serikali kuruhusiwa kutoa mafunzo kupitia mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA. Na tangu wakati huo kimekuwa kinatoa mafunzo na kimekuwa kinapitia hatua mbalimbali za ukaguzi ili kuhakikisha kwamba kinatoa mafunzo kulingana na mitaala inayoandaliwa na mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA. Kuanzia mwaka 2019, baada ya ukaguzi uliofanyika mwaka 2018, chuo kilipewa usajili tena upya na mamlaka ya VETA. Lakini kuanzia mwaka jana, baada ya sheria mpya kutungwa ya kuunganisha vyuo vya kati vyote chini ya baraza moja. Kwa hiyo vyuo vyote vya kati kuanzia mwaka jana kuna sheria mpya imepita. Kwa hiyo vile vyuo vyote vya kati vilivyokuwa vinasimamiwa na VETA na vilivyokuwa vinasimamiwa na NACTE sasa vimepewa hadhi ya kusimamiwa na mamlaka moja, na mamlaka hiyo inaitwa NACTVET. NACTVET sasa ndiyo itakuwa inasimamiwa vyuo vyote vya kati, viwe vya ufundi, viwe vya afya, vya kilimo, vyote vitasimamiwa. Kwa hiyo hiyo NACTVET sasa hivi ni the National Council for Technical and Vocational Education Training, au kwa Kiswahili inaitwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Na ofisi zao za kanda zipo Arusha kwenye jengo la Mafao House, ndio zilipo huko. Na sisi pia baada ya ukaguzi uliofanyika tumepewa namba mpya ya usajili. Kwa hiyo mtaona hata kwenye vyeti vyenu kuna namba mpya tofauti na ile tuliyokuwa tunatumia ya VETA. Kwa hiyo ni NACTVET ndiyo mamlaka sasa au baraza linalosimamia vyuo vyote, na wanapita kwa ukaguzi. Wameshafanya ukaguzi wa awali na wametoa vyeti kwa vyuo, wengine wamepewa vyeti vya muda wafanye marekebisho mengine, na wengine hawajapewa vyeti, wanaendelea na utaratibu wa kukaguliwa kwanza. Basi tuna bahati sisi tumepewa nafasi ya kuendelea na mafunzo na pia kushughulikia changamoto ambazo zipo kwenye taasisi yetu, ili wanapokuja tena kwa ukaguzi wakute mambo yako vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndio yaliyofanyika, na mabadiliko haya ni ya mwaka jana tu ndio yamefanyika. Kwa hiyo chuo chetu kinatoa mafunzo katika fani za uhazili na uhasibu, katika fani ya ushonaji, katika fani ya IT, na tuna katika masomo ya uhasibu na utunzaji store. Kuna masomo pia ya biashara yanaitwa Business Operation Assistant au BOA. Japo kwa sasa hatuna wanafunzi, Lakini tunaendelea kuhimiza haya masomo ya biashara ili wanafunzi waendelee kujiunga. Aidha, chuo chetu kinatoa kozi fupi kwenye fani mbalimbali za kompyuta, kwenye programu mbalimbali za kompyuta, kwenye kozi ya Kiingereza, kwenye masomo mengine pia ya ujasiriamali, ya maadili na stadi za maisha. Na lengo ni kuwaandaa vijana ambao wanaweza kujiajiri au kuajiriwa. Kuanzia mwezi Julai tunatarajia kuanza kozi mpya za ufundi bomba na ususi na mapambo. Naona wamefurahi, ili mahafali yajayo hakuna kwenda nje kusuka tena, tutasukia hapa hapa. Kwa hiyo ninyi ambao mnahitimu leo, ninajua na mgeni rasmi, mamlaka inayosimamia mitihani ya taifa ilitoa mabadiliko ili mitihani wanafunzi wetu hawa wangeweza kufanya mtihani kuanza Jumatatu, lakini kulitokea mabadiliko pia ya mitihani. Ile mitihani ya level 1 au level 2 au stage 1 na stage 2 imehamishiwa Disemba yote. Kwa hiyo wale wa level 3 kwa fani mbalimbali ndio wanafanya mtihani Juni, na mitihani inaanza wiki ijayo. Hawa hawataweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu wako level 1 na level 2. Na mabadiliko haya ilianza tangu mwaka huu. Kwa hiyo wamepata changamoto kidogo ya kwamba wanaenda kukaa sasa mpaka Disemba ndio waje kufanya mitihani ya taifa. Ni mabadiliko yaliyofanyika na bado tunaendelea kufuatilia tuone kama kutatokea mabadiliko yoyote. Lakini naona kwenye risala mmesema wakati wa field. Nafikiri ni wakati wa field ndio wenyewe huu sasa. Kwa maana mtatumia muda huu pamoja na kusoma, na baadhi yenu naona wameshaomba barua za field ili waende wakafanye field kwa muda huu wa miezi karibu miezi 6 na kujisomea. Na tunawahimiza msome. Msome ili mje mfanye mitihani hiyo. Mitihani inaanza tarehe 4 Disemba. Leo ni tarehe 2 Juni. Ni karibu miezi 6. Wengine mtakuwa mmesahau sahau, lakini nimetoa ofa kwa wale watakaopenda kuja chuoni wiki 2 kabla. Napenda wengine kama hawataki watajua wenyewe. Wiki 2 kabla ya kuanza mitihani tunawakaribisha tena chuoni, mje, walimu wapo, wapige brashi, mjiandae vizuri kwa mitihani. Mbona mshukuru hilo? Lakini niongeze hapo hapo, mtakuta kwenye barua zenu gharama za mitihani nazo zimebadilika. Kutakuwa na gharama za mitihani hiyo ya Disemba kwa wale wa stage 1 na stage 2, kwa maana ya NABE, gharama zao ni shilingi 30,000 gharama ya mtihani. Kwa wale wanaofanya mitihani ya CBA, maana Competent Based Assessment, hawa ni tailoring. Kwa level 1 ni shilingi 25,000, level 2 ni shilingi 30,000. Na tumeandika barua, tumewaandikia wazazi na walezi wenu mjue jambo hilo, na hizo fedha ziwasilishwe chuoni kabla ya tarehe 15 mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 ndio muda wa kwenda kuanza kujisajili kwa ajili ya mtihani. Ikifika mwezi wa 9 ukiisha, uweze kujisajili tena kwa mitihani hiyo. Kwa hiyo hiyo tarehe mzingatie, na itabidi wakati fulani mje mjaze fomu kwa ajili ya kufanya mitihani na kusaini. Tunaomba mawasiliano yenu yawe hai, na mnapotoa namba kama za wazazi au ni ya kwako mwenyewe, hakikisha ni namba inayopatikana ili mle muda wa kuja kujisajili utakapofika tuweze kuwasiliana na kuwapa maelekezo ya kujiandaa kwa mtihani. Hayo ndio mabadiliko yaliyofanyika. Bwana mgeni rasmi, mafunzo yetu hapa yanachukua tangu mwaka mmoja hadi miwili.
Na kwa sasa tumebadilisha utaratibu pia wa kupokea wanafunzi kutokana na mabadiliko ambayo yamefanyika ya kufanya mitihani. Sasa tutakuwa tunapokea wanafunzi kila Januari, kila Machi, kila Julai na kila Septemba. Kwa hiyo niombe wanafunzi mtakapokuwa likizo na ninyi mnaoondoka, na tutawapa vipeperushi, mtusaidie kuvisambaza na kutangaza chuo chetu kwamba tutapokea wanafunzi kwa awamu 4 kwa mwaka. Awamu 4 ya Januari, ya Machi, ya Julai na Septemba kila mwaka. Na lengo ni kukidhi mahitaji kwa wale ambao wakati mwingine wanachelewa, unashindwa kuwaunganisha na wanaoanza Januari. Kwa hiyo kila darasa wakianza Januari watakuwa na darasa lao, wakianza Machi wanaanza kuwa na darasa lao. Wale wanaoanza Julai kwa mfano mwaka huu watakuwa na darasa lao. Septemba tutapokea wanafunzi wengine watakuwa na darasa lao. Na lengo ni kutoa nafasi na fursa ili mtu kama amechelewa aseme kwamba hamna nafasi tena. Kwetu hapa nafasi za kujiunga ni wakati wote. Na hapa nazungumzia kwa kozi za muda mrefu. Kozi fupi unaweza kujiunga wakati wowote. Sasa hizi kozi ambazo hizi za mambo ya ususi na mapambo, kompyuta, masomo ambayo ni mambo ambayo unaweza kusoma wakati wowote kwa sababu ni kozi fupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wanafunzi ambao watahitimu leo, kati yao 37 watajiandaa kwa mitihani niliyoitaja ambayo inaanza tarehe 4 Disemba hadi tarehe 15 Disemba. Malengo ya chuo chetu ni kutoa ujuzi ili kukidhi mahitaji ya jamii na uchumi, na hivyo kuchangia katika kuongeza ajira, kuondoa umaskini za sekta binafsi. Chuo kinawaandaa vijana kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Tunamshukuru Mungu, baadhi ya wanachuo wetu wanaohitimu au wameajiriwa au wamejiajiri wenyewe. Na wakuta wengine wa ushonaji huko wapo huko wanafanya shughuli zao, na hata hawa masekretari wengine wako kwenye taasisi zetu za kanisa, wengine taasisi za watu binafsi, na wanafanya vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na hao mnaohitimu leo, ajira zipo. Labda shida ni kuajiri watu wenye sifa. Wenye sifa. Na mtakapopata kazi popote, nidhamu inakosekana sana kwenye kazi za sasa hivi. Na ofisi nyingine imebidi waweke masharti kwa sababu hakuna hata nidhamu ya matumizi ya simu. Kwa hiyo unaambiwa ukifika simu unaacha reception, unaingia kazini. Sasa nidhamu, kwa sababu sasa kama wewe mezani wateja wanakuja, wewe na simu muda wote, una muda wa kumsikiliza mteja, nani atakuajiri? Kwa hiyo mjijengee nidhamu. Najua hapa tuliwanyima matumizi holela ya simu, ilikuwa ni kuondoa nidhamu. Tuliwanyima matumizi holela ya simu, lakini japo wengine hawakuwa wanafuata, lakini tulitaka kujenga nidhamu. Lazima uwe na nidhamu katika kila jambo. Ili uweze kufanikiwa lazima ujenge nidhamu. Nidhamu katika kazi, nidhamu katika kuvaa, nidhamu katika masuala ya maadili, nidhamu inahitajika. Bila nidhamu katika kila kitu, namna ya kula, ya kunywa, ya kuvaa, lazima uwe na nidhamu. Nidhamu katika matumizi ya muda, na ambalo ni tatizo kubwa la vijana. Hawana nidhamu katika matumizi ya muda. Tunatumia muda mwingi hovyo kwa mambo ya hovyo, alafu tunasema hatuna muda wa kufanya kazi. Muda tunapewa muda mwingi sana. Mungu ametoa muda mwingi wa kufanya kazi, lakini hatuna nidhamu. Jengeni nidhamu. Ninyi mnaohitimu leo, kazi yoyote unayopewa inahitaji nidhamu. Fuata masharti ya ofisi, muda wa kuripoti, muda wa kuondoka, kwenye nidhamu. Ni nidhamu tu kwenye kazi. Na ili likikosekana mtakosa ajira. Kwa hiyo mtakapopata kazi popote, jengeni nidhamu katika kila jambo na mtaona jinsi mtakavyofanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda wa zaidi ya miaka 60 sasa ya uhai wa chuo chetu, tumefanikiwa Kutoa zaidi wahitimu 27,500. Idadi hii pamoja na wahitimu wapatao 50 ambao tutakuomba uwape vyeti siku ya leo. Mafunzo ambayo tunatoa katika fani nyingine, chuo chetu kimesajiliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na Baraza la Mtihani la Taifa. Tuna vyeti viwili. Kimoja ni kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Hiki kinatuwezesha kuendesha mafunzo kwa ajili ya wale wanaorudia mitihani ya kidato cha 4, cha pili na kidato cha 6. Na tumekuwa na utaratibu huu sasa zaidi ya miaka mitatu. Na hata mwaka huu tunao wanafunzi 11 watakaofanya mitihani ya taifa ya kurudia mitihani ya kidato cha pili na kidato cha 4. Aidha pia tuliomba mamlaka Baraza la Mitihani la Taifa na wameturuhusu kwa masharti kuwa kituo cha kufanyia mitihani ya kujitegemea. Kwa hiyo tunalo walishafika na kufanya ukaguzi. Kwa hiyo mafunzo haya yanaendelea na tunaomba tuendelee kutangaza kwamba mafunzo haya yanatolewa na tunao walimu wenye uwezo wa kutoa mafunzo haya. Aidha, kituo hichi pia tunaendesha tuition kwa masomo ya sekondari. Kwa hiyo tunao wanafunzi pia ambao wanakuwa na tuition kwa ajili ya kurudia au kujiendeleza kwa masomo mbalimbali ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomalizia kutoa risala hii fupi, napenda kukushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi siku yetu ya leo. Najua majukumu yako ni mengi ya kichungaji na ya ofisi, hasa kwenye idara ya elimu. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunapata kupitia idara ya elimu ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa masuala yote ya elimu Jimbo Katoliki Moshi. Naomba tumshukuru kwa ajili ya ushirikiano huo ambao wanaonyesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru wote na kuwaalika tena katika mahafali yetu. Na sasa baada ya maneno haya, napenda sasa kukukaribisha uongee na wanachuo wetu na wageni wote, na baadaye watunuku vyeti wahitimu wetu wa leo. Asante sana na Mungu awabariki.